Jina naitwa Isa Abdalla Lindondo, ni mkulima wa kijiji cha Ilolo. Mpaka sasa wanyama tembo wanatushambulia, hii sasa wiki ya tatu, alafu hatuelewi hao wanyama tembo wanatoka lini. Ukiangalia mazao yangu jinsi yalivyoteketea, mahindi, mpunga jinsi ulivyoteketea, alafu sielewi nasaidiwa vipi. Ukiangalia sasa mpaka mazingira yangu chakula sikijui, alafu maisha yangu yanakuwa magumu. Hapa sasa hivi inataka wananchi wote ili tukachimbe angadi, na ukiangalia angadi si chakula rasmi, chakula binadamu, ila tunaforce tu kwa sababu hatuna msaada, na ukiangalia mazingira yetu ni magumu. Mpaka sasa hizi wakae serikali, ukiangalia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atoe msaada ambao wananchi, ili huo msaada tunufaike. Angalau sasa hizi chakula siku mbili tatu atusaidia, angalau mahindi waje hapa tusaidie, ili kwamba sisi tuishi maisha mazuri. Lakini wakiendelea kuishi maisha ambayo tunaishi mpaka sasa hizi, jinsi tulivyoathiriwa na wanyama, hatuelewi tutakula nini. Asivyofanya hivyo na kutusaidia sisi wananchi, maisha yetu duni. Wakae hata waheshimiwa wabunge, madiwani naye wakae wanakuwa na mkazo ya kutusaidia sisi wananchi, ila wananchi sisi yani hatuna rasmi cha kusema kwamba sisi tutasaidiwa. Haya maisha ni magumu sana, hatuelewi hapa sasa hivi tuingilie wapi. Ya mifumo sasa, vibarua sasa hivi hakuna, mtu aweke kibarua atalimia nini? Haya maisha kwa kweli tunanung'unika sana wa kijiji cha Ilolo na pia kata ya Ngunichile. Haya maisha si rafiki kwetu. Mpaka sasa hizi watoto wanashindwa kwenda shuleni. Ukiangalia yani tulikuwa na mpango mpaka serikali ya kijiji ilifanya panga mpango kwamba shule ifungwe kwa sababu ukiangalia na maafa ya tembo, watoto wakirudi shuleni chakula hakuna, wanachokula hakijulikani, maisha yanakuwa si rafiki. Sasa kwa misaada hii hakuna tunachoenda. Sasa serikali kama serikali ni kubwa kuliko binadamu, yani serikali ni kubwa ambayo kwamba inaweza kutusaidia sisi, ifanye kila rasmi iweze kutusaidia. Ukiangalia kama sisi tusaidia maisha haya, sisi rafiki tutakuja kuokota mizoga hapa misiba.